Mwanzo kama mmechoka, nataka haleluya ya mbinguni. Amen. Wakati kwanza tushimame sisi wote. Amen. Tuko mbele ya Mungu. Amen. Tushimame sisi wote. Nataka tuseme haleluya tatu. Amen. Haleluya ya kwanza tutaelekea huko na sauti kubwa. Amen, amen. Ya pili tunaelekea kule, ya tatu huku, ya nne tunamalizia hapa. Amen, amen. Haleluya! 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 Hii ya nne unasema haleluya na uko naruka na mapepo ziko zinaenda. Haleluya! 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 Amen. Mnaweza kuikala. Hata shetani alikuwa na saa hii fre yake inakuwa kama Amerika, kama Australia, sijui ni mahali gani. Amen, amen. Basi nawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naitwa mtumishi mdogo, jina langu naitwa mtumishi Jean-Marie Vianney Changene Mudibura. Amen. Mimi mmoja wa watumishi wa mahali hapa ku Mission Baptist Church. Amen, amen. Ninampenda Mungu. Nakuwa na miaka 30 nafanya hii kazi ya Mungu. Amen, amen. Tranta haiko kusema niko Mkristo, niko pastor. Amen, amen. Nina mke mmoja anaweza shimama na apepee Bwana. Amen. Na mimi watoto 10. Amen. Niko baba kabisa na kuwa mzee. Amen, amen. Mimi nawapenda sana na mimi nasema Mungu awabariki. Mimi nitashukuru kidogo. Tunamaliza siku 4 hatukukuwa hapa. Tulikuwa mu conference huko karibu na Jinja kama mkono siku 4 yote. Tulikuwa na mtumishi mwenzangu pale Shuja, naweza penda ashimame na pepe mkutano. Amen. 4 jours simza. Amen, amen. Na tulikuwa na kijana Davi, sijue naye anaenda wapi. Amen, amen. Huyu kijana ambaye alikuwa anatupigia kitare hapa. Huko tulishukuru Mungu, tulikula matoki yetu, tulikula kawaida ya Uganda. Amen, amen. Kitufurahisha tu ni neno la Mungu ambao tulifuata huko, tulifunzwa kwe, hatukuwa hata na muda. Shuja, tulikuwa na muda huko? Hakuna. Muda wote. Unataka sema uende upate repo? Mukuye. Lakini vilikuwa ni vizuri, ni maneno ya Mungu. Amen, amen. Na walitupenda sana. Hata mtu akupende kama hana cha kukupa hawezi kuibia. Mtu anakupa kile ambacho iko nakyo. Amen, amen. Hatukawa walituchunga muda wa hizo siku 4, na hivi tulikuya tunasema asanti sana na asanti kwa kanisa ambao liliotusukuma huko. Amen. Basi teme yetu ya siku ya leo, napenda kila mtu atege sikio na liko na bika iandae. Mafundisho yetu inasema tabia 4 kuu za Ukristo anayekuwa na upendo na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Amen. Na yarudilia tena tabia 4 kuu za Mkristo anayekuwa na upendo na uongozi wa Roho Mtakatifu. Amen, amen. Yeah. Acha niwaambie kwa mchana wa leo, watu wengi wanasema wanampenda Mungu. Amen. Lakini Mungu anakuambia Bongo yako nini itakuonesha kama unanipenda? Rudi kwanza upendo ule ambaye iko pembeni yako. Na wewe mahali kwenye uko umwambie mwenzako, mbele umpende Mungu, penda mimi kwanza, juu mimi moya wa kiungo kia Mungu. Ambia yeye, usimfiche kwa usubuhi wa leo. Amen. Niko na waangalia, ambia wenzenu. Wewe nipende kwanza na baadaye utapenda ule ambaye aliye huko juu. Amen, amen. Na hiyo upendo tunakusia, tutaona kuwa na sifa ya tabia ambayo inahusu mambo ya kijamii, inaitwa social wala qualification. Amen, amen. Basi kuwa na upendo ni kitu kikubwa sana, kuwapenda watu wote. Amen. Sijue nitakuswali mbele tuingie kwa neno la Mungu. Eske unapendaga watu wote? Amen. Kama Yesu Kristo atazaliwa ni hivi iko tumboni. Amen. Na kama andiko inashuhudia le 25 anazaliwa, na hitaji na wewe uzaliwe pamoja naye. Na kama hauna upendo ndani mwako, uyue kama hautazaliwa pamoja naye. Amen, amen. Hii upendo tutaigusia kwa siku ya leo, tuangalie ni kitu kikubwa sana, kwa kuwa Biblia inasema kwa kuwa Mungu alipenda ulimwengu, alimtoa mwana wake wa pekee ili ulimwengu isipotee, ili ulimwengu ipate uzima wa milele. Amen. Sijue na wewe ndani mwako kama upendo unakuwa naye. Amen, amen. Wewe ndio utajua, wewe pamoja na Mungu wako. Tunatafuta njia problemu yanasemewa upendo. Sikia nikuambie, hii upendo mwa amri zote wanatuambia kwamba hiyo amri ya upendo ndiyo kubwa. Kuna amri 10, lakini hizo amri 10 zinabebana. Amen, amen. Ukiangusha moya unaangusha zile zingine zote, lakini kubwa ni upendo. Sasa wewe kama hauna upendo, eske unatii hizo amri 10? Swali ni kwako. Amen, amen. Na tutaona madetaye ya aina ya kila upendo. Amen, amen. Basi bila kukawa, tusome kitabu chetu kia Wakorintho wa kwanza sura 13 mstari wa 4 hadi 8. Sijui wasomaji kama upo tayari watusomee. Amen.
Jina la Yesu. Wakorintho wa kwanza sura 13.
Tushimame kwa kuheshimu neno la Mungu.
Wakorintho wa kwanza 13 mstari wake wa 4.
Hadi 8.
Biblia inasema hivi: upendo huvumilia,
Upendo ni kuvumilia, fadhili,
hufadhili, upendo hauhusudu,
haushuhudu.
upendo hautakabari,
Upendo hautabali, haujivuni,
haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli.
haukose kuwa na adabu, hautafute mambo yake, hauone uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahie zalimu, bali tufurahi pamoja na kweli, kuvumilia yote, kuamini yote, kutumaini yote, kusamili yote.
Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote,
Ase upendo upungue neno wakati wote.
bali ukiwepo unabii utabatilika,
Ase badi ko unabii utabadilika.
zikiwapo lugha zitakoma,
Ase zikuwapo lugha zitakoma.
yakiwepo maarifa yatabatilika.
Ase ikiwa maarifa itabatilika.
Amen.
Amen. Haleluya. Tunaweza kuikala. Hii upendo, mimi niliangalia, nilijifunza upendo ni kitu kikubwa sana. Amen. Na katika dunia hii watu upendo inawatia tabani. Amen. Hii upendo, uambie mwenzako, hakuna mwenye niliona ananipenda pasipokuwa ule ambaye Amen. Upendo wa baba na mama unaweza kukoma. Upendo wa mama wa baba na mama unaweza kukoma. Upendo wa kaka na dada unaweza kukoma. Upendo wa kanisa inaweza kupona. Upendo wa kila kitu. Amen. Ila upendo wa Mungu ni upendo kubwa sana. Biblia inatuambia sema huko mbinguni walifanya reunion. Yesu aliita wale watakatifu akawaambia, sasa nani tunaona ambaye anaweza aenda gomboa mwanadamu? Au kuonekana hata mtu mmoja. Amen, amen. Bote balibakia hivi. Sikia niwaambie, ni kama hivi tunaweza sikia baseme ni par exemple tuko tunaongea, mchungaji Heriki anakuwa katika hatari fulani. Amen. Hiyo ni mfano. Wala baseme fulani anakuwa katika hatari fulani. Nani tunaingia humu hekaluni kwenye biko wanapiga masasi, nani mtu atajitolea aende huko? Haleluya. Nikiwaza hakuna. Amen. Hakuna. Lakini Yesu Kristo yeye kuona alitupenda zaidi, alijitoa kwa msalaba, alitemewa mate, alipigiwa mikuki, alizaruliwa kwa ajili yako na yangu. Amena. Sijue kama wewe Mkristo mwenzangu ambao upo mahali hapa, upendo wako ni wa namna gani? Amen. Sasa hii upendo, kama unaona leo mahekalu ziko za mingi mingi, watu hawatulie mahali kwenye hawako, ni kukosewa na upendo. Amen. Upendo inakosekana kwa watumishi wa Mungu, upendo inakosekana kwa Wakristo wa Mungu, upendo inakosekana kwa familia zetu. Na hii upendo hata tuko kanisani, tujue kama kanisa la kwanza linaanzia huko nyumbani. Amen, amen. Hiyo upendo ambayo unaona we responsible wa familia, baba mama pamoja na watoto, upendo munakuwa nayo. Kama mna upendo mzuri, hiyo upendo inarudia inaingia hapa kanisani. Kanisani nayo inakuwa na hiyo upendo, unakuta kila kitu kinaendelea. Amen, amen. Lakini shida kubwa na huko nyumbani, na huko kanisa, na kwa maofisi na mafasi zingine, mwanadamu anajipenda peke yake kuliko kupenda mwingine. Waambie mwenzako, ondoa hiyo kujipenda, ondoa hiyo kujipenda itoke ndani mwako. Yesu Kristo hakujipenda, yeye alijipenda watu wote, na sisi wa Kristo inabidi tuwe na upendo. Mubaraza unakuta upendo hakuna mumakanisa. Amen, amen. Kesho yake unasikia wanagawanya. Juu ya nini? Juu hakuna upendo. Upendo katika foyer huko nyumbani kwetu, unaenda kuta upendo ya baba na mama inapunguka, upendo ya watoto na baba na wazazi inapunguka. Kesho yake unasikia divorce. Madivorce leo ziko mingi mudunia. Eske kwenye uko upendo kunaweza kuwa divorce? Amen. Mnanyamaza. Eske kwenye kuko upendo kunaweza kuwa divorce? Eske kwenye kuko upendo kanisa inaweza gabulika? Kwenye uko upendo mkorali wanaweza kuwa na kulana wasama kama makuku. Amen. Sijue kama umekwisha kuwahi kufunga kuku. Kuku kuna kwa kuku mnapigana midomo, habupendani. Amen, amen. Sasa sisi si wa Kristo tunafananishwa sasa na kumakuku. Amen. Kisha unasema mimi na upendo. Ha? Na upendo yako haionekani. Tutafute upendo wa ndugu wapenzi. Amen. Kitu kia kwanza tumupende Mungu.
Tumupende Mungu. Baada ya kupenda Mungu, tupendane sisi ambao tuko tunaonekana. Amen, amen. Penda ndugu yako, penda jirani yako. Na Biblia inasema kwenye mimi nilienda angalia nilikuona kama ni vigumu sana juu ya upendo. Asema na upende adui wako. Amen. Asema wakati ndugu yako anakuya, pwa, geuza ingine vichafu mupatie na uendelee kumupenda. Amen, amen. Wangapi kati yenu? Amen. Meme katika foyer entre baba na mama. Baba akianzia tu mituruturu anakutwanga hii kofi, vrai kofi na hii ingine. Mama pale anasema hapana, hii maisha ya hivi naikatala katika jina la Yesu Kristo. Ye ule pa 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 pa. Hiyo siku hatalala pale. Amen, amen. Sikia niwape mfano juu ya upendo. Kulikuwa baba mmoja. Amen. Ule baba akasema, kwa kweli mimi napenda mke wangu. Amen. Na mke wangu kweli upendo wetu ni upendo mzuri sana mpaka kifo kitutenganishe. Sasa wazee walikwisha komala, ni wazee wa makamu, waishajifunza juu ya upendo, juu ya maisha. Amen. Akaambia mtoto yangu, kweli wewe ni mtoto wangu wa kwanza na mimi nakupendaka sana, lakini unasema kama upendo wako na mke wako na watoto wako ni upendo mmoja mzuri sana. Amen. Sasa nitakutia mu examen. Sikia examen yenyewe aliyomtia ndani. Akaenda akakamata bebero yake, akamwambia mke wako asijue, kamata hii bebero. Alikamata bebero, wakati alikamata bebero akachomeka kisu. Na baada ya kuchomeka kisu, bebero ilikufa. Hiyo damu baba alimwambia, akajimwangia mwangia kumanguo na ingine kumikono. Baadaye akaleta kama mama yane na saki, akachimba shimu akatia ndani, na baadaye kutia ndani akafunika. Amen. Kisha baba akamwambia ulishafaa vile sasa ndio. Uende sasa kwa mke wako huko. Amen. Akaambia mke wangu, upendo ambao tunakuwa nayo ni upendo moya ajabu mpaka kifo kitutenganishe. Mama, shetani ananitembelea. Juu mtu akifanya dhambi anakuwa anasema shetani anamtembelea. Shetani wa wapi anakutembelea? Ni wewe mwenyewe uliojitembelea. Haleluya. Unaongozwa na Roho Mtakatifu, iko ndani mwako. Yeye ndio anakubeba kusudi ujue vizuri na vibaya. Kisha unatamka shetani, shetani anamdanganya bongo yako. Ukizini ni wewe mwenyewe ndio uliyotaka. Ukienda hivyo ni wewe ndio uliyetaka. Unaweza lomba msamaha lakini usiseme bali nisukuma, shetani alinisukuma. Amen. Ole akaambia mama, ona mimi nafanya, mimi naua mtu. Lakini bibi yangu isiri isijulikanake. Kisha unakuwa mimi na wewe upendo wetu uendelee. Haleluya. Ule mama akasema kweli, Mungu, acha nikulombe msamaha bwana yangu, Mungu akurehemu, Mungu akurehemu, na hii jambo isijulikanake tena. Amen, amen. Hakupita hiyo hiyo mwa hiyo magharibi usiku ya hiyo, baba alijiingiza mo yenyiko kama foli kwenda bazimu. Alianzia, sikia nikwambie baba uliokuwa wala mama aliyekuwa humo. Kama baba anatafuta ukoroga, hawezi kosa kwenye atakuanzia. Amen. Anaweza kuanzia hata kumasahani, anaweza kuanzia hata kumtoto. Mtoto anafanya kosa, lakini wewe mama sasa wewe ndio unaanza ibeba. Sasa hii kosa mtoto anafanya, manake na mimi nikubebeshe nayo wewe baba. Haleluya. Amen, amen. Sasa ule baba alianza fuyo, na wakati alianza hizo fuyo hakungoyesha directement kwa pumbafu. Ule mama hakungoya upendo, aliishia pale pale, alilalamika. Huyu bwana kama analogwa, kama ni shetani, shetani aliyemwingilia kuua huyu mtu, na mimi anatafuta Upendo kakomea pale. Haleluya. Sikia nikuambie, eske ujiulize, tunakoseaka Mungu wetu, unamkoseaka munjia mbalimbali, sitazitaja, lakini eske Mungu anataka kukupenda? Jiswali wewe mwenyewe. Amen. Juu Mkristo analomba huruma muda wote, lakini huyu mama ni ya mara kwanza tangu Bwana muoe, uvumilivu ya kuonekana mwake, ufadhili wa kuonekana mwake, utu wema wa kuonekana mwake, Roho Mtakatifu wa kuwa ndani mwake, lakini pale pale akatamka, anaona tu vibaya, haone vile vizuri vyenye yule Bwana anamfanyiziaka. Huyu baba anataniwa gisi anaua mtu. Ofisi ilikuwa pale ya polisi, si banatamka banaua mtu, abakungoya directement ale. Mama, unaweza tuonesha pale kwenye baliua ule mtu? Ale njoo hapa baba, njoo banaona kaburi kwenye iko. Amen. Abakungosha mtu bakamubeba mpaka ku hospital. Amen. Ase ku hospital, ku prison. Ye ule ku prison. Baba akasema ngoya niende niangalie huyo mtoto wangu. Akatafuta kachakula kidogo kama kamkate, akafika pale akamwambia, mtoto yangu, nilikuambia tu upendo wa mwanadamu ni ya muda kidogo tu, tuna ule ambaye anayetupenda hata tumkosee yeye hawezi kutufedhehesha kamwe. Haleluya. Ndiyo baba, kweli nakubali sasa. Sikuwa na wazia kama mama Rebeka angelikuwa hivi kweli. Shetani alimtembea wake, shetani wa wapi? Upendo ni kitu kikubwa sana. Basi akamwambia ngoja basi kuanzia dimashi. Bakaenda, akaenda kwa komanda, anamwambia hivi, mimi mwenyewe ndio nilifanya hii kusudi mtoto anaoneshaka kama mke wake ana upendo sana juu yake. Komanda bakakuya ti bakaenda bakamwambia kijana, toka humu prison, vyenye babako anasema tutenda hiyo kama ni kweli wala uongo. Bakaenda mahali pale ambao waliozikia, bakatosha ile buchafu, bakaangalia budongo ikatoka. Wakati bananyangula lolo lusaki, banatosha kitu, bakaona ludume lwa mbuzi ambalo ndipo luko mule. Sasa mnaona hii madamu eh? Au mwende kwa daktari mupime damu ya mtu na ya mbuzi haiwezi kusabilikana. Haleluya, amen, amen. Komanda sema mwende mlipe tu amande kidogo ya leta, mwende nyumbani. Amen. Hiyo ni upendo. Mtu anapenda mwingine, sharti akubali kuteswa. Wakati unafungia watu mandoa, unasikia nitakupenda mpaka kifo kitutenganishe mimi na wewe, kote kotendaka nitakuwa na wewe hadi mwisho. Lakini nyuma ya mwaka mmoja, miaka mbili, unajiuliza ile bilapo ambayo alikuwa akifanya kwa altari vinaishia wapi? Mimi Binode nakubali, nitateseka, nitakufa mpaka kifo kitutenganishe na wewe. Haleluya. Upendo. Hizi aina hii inasema hivi: kuwa na sifa na tabia kuhusu mambo ya kijamii, sociale, qualification. Tulishasoma Wakorintho sura 13 mstari wa 4 mstari wa 8. Tunasikia jinsi wanatuambia mwenye anapenda hakuna kitu kenye kinaweza kumtisha, iwe tabu, iwe kulala njala, iwe shida fulani, anakutaniwa tu anapenda. Amen. Mimi napendaka kanisa yangu, hata mvula inyeshe ya namna gani, mvula haitatuma siende kuomba Mungu wangu, kwa kuwa mimi nampenda. Mvula iko na nyesha ya majue, Wewe ule ende unaenda kanisani. Mungu naye anaona ya kwamba unampenda. Amen, amen. Sasa tunataka ona aina za upendo hapa wenye wako na kalamu waanze kuandika. Upendo wa ndugu. Hii ya kwanza inasema upendo wa ndugu. Wewe ambaye ungaliki na upendo ya ndugu yako, ya baba yako, ya mama yako, ya wengine, toka huko kuwa na upendo, ile upendo kamilifu. Iko mkitabu cha Waebrania sura 13 mstari wa kwanza. Unaweza ongeza na 2 Petro 1:7 hadi 8. Sio msomaji kama iko tusomee mbio mbio, hiyo Waebrania 13 mstari wa kwanza. Waebrania 13:1.
Waibrania sura 13 mstari wake wa kwanza. Biblia inasema upendo wa ndugu na udumu. Amen.
Upendo wa ndugu
Na udumu.
na udumu. Amen. Sijue hiyo upendo ya number 1 unayasikia namna gani? Upendo wa ndugu na udumu. Abaseme ni upendo wa muda. Amen. Lakini udumu milele mpaka kifo. Hiyo ni ya kwanza. Na nisha kupatia verse Mwebrania 13:1 na 2 Petro 1:7 mpaka 8.
Petro,
Ya pili, upendo wa kumiminiwa, ndio wanaita agape. Upendo ya agape nayo tuione mu Warumi, Rome 5:5. Tusomee tena kitabu cha Warumi
Roma,
5:5.
Biblia inasema hivi. Tusome kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Aseme na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yenu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Amen.
Amen. Upendo wa Mungu umekwisha miminiwa ndani mwetu. Ametupa Roho Mtakatifu ili tupendane, tusiachane. Upendo wa kweli wa kumiminiwa, ule ambao wenye uko ndani mwako. Kwa kuwa wakati unabariki ndoa, banakuambia kama mtu anaacha baba na mama na ndugu zake, anaambatana na mume wake wala na mke wake mpaka kifo kiwatenganishe. Ndio maana mie mwenye anaingiaka mupendo ya bibi na bwana, pahali washaurie, wewe unakuwa peto, uko unawachochea chochea, unavunja amri za Mungu, unavunja amri ya upendo. Hakuna kitu kinaweza tenganisha wale watu. Hiyo ni ya pili. Ya tatu nayo tunaenda ni upendo wa kuambatanishwa. Hii upendo wa kuambatanishwa iko mkitabu cha Samueli wa kwanza sura 18 mstari wa kwanza na Mezali 18:24. Ya ine, upendo wa tamaa ambao umekatazwa kanisani mwa Bwana. Fileo tunaweza iona mude Samuel 16 mstari wa kwanza hadi 22. Acha tusome hii kitabu cha 2 Samuel mstari wa 16 mstari uanzie kumoja hadi 20. Upendo wa tamaa ambao umekatazwa kanisani mwa Bwana.
16 mstari.
Samuel 16 mstari wa kwanza hadi utaishia hata kudisi.
Naye Daudi alipokipita punde hicho kilele cha mlima, tazama, Siba mtumwa wa Mefibosheti akamkuta na punda wawili waliotandikwa, na juu yao mikate 200 ya ngano na vishada 100 vya dhahabu kavu, vya zabibu kavu.
na matunda 100 ya wakati wa hari na kiriba cha divai. Mfalme akamwambia Siba, ni za nini hizi? Siba akasema, punda ni za jamaa ya mfalme wazipande, ni za jamaa ya mfalme wazipande, na mkate na matunda ni chakula cha hawa vijana, na divai ni kwamba wanywe hao wazimiao nyikani. Mfalme akasema, na mwana wa bwana wako yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, angalia, anakaa Yerusalemu, kwani alisema, leo nyumba ya Israeli watanirudishia ufalme wa baba yangu. Ndipo mfalme akamwambia Siba, tazama, yote yaliyokuwa ni mali ya Mefiboshethi ni yako. Siba akasema, mimi nasujudu na nione kibali machoni pako, e bwana wangu mfalme. Basi mfalme Daudi alipofika Bahurimu, tazama, kulitoka huko mtu wa jamaa ya nyumba ya Sauli, jina lake akiitwa Shimei mwana wa Gera. Alitoka akalaani alipokuwa akienda. Tena akamtupia Daudi mawe, na watumishi wote wa mfalme Daudi na watu wote na mashujaa wote walikuwako mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto. Na Shimei alipolaani alisema hivi, nenda zako, nenda zako, ewe mtu wa damu, ewe mtu asiyefaa. Bwana amerudisha juu yako damu yote ya nyumba ya Sauli ambaye umetawala badala yake. Naye Bwana ametia ufalme katika mkono wa Absalomu mwanao. Kisha angalia, wewe umetwaliwa katika uovu wako mwenyewe, kwa sababu umekuwa mtu wa damu. Ndipo Abishai mwana wa Seruya akamwambia mfalme, mbona mbwa mfu huyu amlaani mfalme bwana wangu? Na nivuke na kusii nikaondoe kichwa chake. Mfalme akasema, nina nini na ninyi, enyi wana wa Seruya? Kwa sababu yeye analaani, na kwa sababu Bwana amemwambia mlaani Daudi, basi ni nani atakayesema mbona umetenda haya? Amen.
Amen. Hii ni maneno mrefu sana kuhusu upendo. Amen. Mwenye anapenda mwingine hawezi kubali mwingine akufe. Ukisikia wanatafuta kuua mwenzako, utafanya nguvu yote ili umuokoe. Na kama kujipana, unaweza kujipana kwa ajili ya ndugu yako. Upendo kanisani surtout. Tukirudia kanisani leo, utaona upendo umepoa. Amen. Upendo umepoa kanisani duniani kote. Na ni vizuri ndugu zangu tutafute kuwa na upendo. Kama tunakujaka hapa, tunapenda Mungu, tunakia omba Mungu, tunakia abudu Mungu, tunakia sifu Mungu. Sijue kwako wewe unaweza kusema nini unakuyafanya kanisani? Eske unakuyaka kusumulia sumulia, kuongea juu ya baraza? Unakuya kanisani kuongea juu ya bakoraliste, juu ya bakristo fulani, juu ya kitu fulani, au unakujaka kuomba Mungu, kuonesha upendo kwake, kumrudishia sifa na utukufu? Ndugu yangu, usiangalie mahali upo, uwawaze upendo wako. Upendo ni kitu kikubwa sana. Hautasema unampenda Mungu na mimi ambaye mwenyewe hapo unanichukia. Unachukia mama mwingine, unachukia mtoto mwingine, unachukia kiongozi Acha muda wako utafika. Shuka tu, tulia, kuwa na uvumilivu, kuwa na upendo. Siku muda wako utafika, Mungu atakutendea na wewe kama jinsi alivyotendea mwingine. Kama mwenzako ana karama ya uimbaji, furahia hiyo karama, mpende zaidi, lakini hapana kumchukia. Amen, amen. Kama mwenzako ni evangeliste, anahubiri neno la Mungu, furahi, muombee, kwa kuwa kipao kinaambukianaka. Ukimpenda hicho kipao na wewe kitakuambukia. Lakini ukitia kitu kibaya ndani mwako, chuki, fitina, matunda za Roho Mtakatifu unazipoteza, utabaki vile vile ulivyokuwa. Ukikosa upendo, wewe mtu wa chuki, utaingia kanisani jinsi ulikuja kanisani na ni hivyo hivyo utarudi. Humu mna baraka na mna laana. Kuyo na jikonsantre, kuyo na upendo na furaha, umwabudu Mungu, sikiliza neno, lakini usiwe mtu wa kuvimba wa mafitina. Sa kanisa inaisha unakuwa yeye yeye huko, naenda nyumbani yeye yeye. Upendo, tupendane wa ndugu zangu, nyumbani kwetu tupende. Baba aliyekuwa mwapende mama, mama mpende baba, watoto wapendane, mkubwa kama vile mdogo. Na tukishakuya kanisani mahali hapa, upendo wetu uonekane, ushuhudiwe na watu wote, watu waseme kanisa ya Mission Baptiste ina upendo kweli. Hiyo ni evangelisation ya kwanza. Juu wakati watu wanapotuona sasa, niko naona wamama kweli wanaenda mu evangelisation. Amen. Haleluya. Niko naona wanafungana na kamba ya upendo. Kama ni mtu gari mwana naona wanaingia ndani kama mamoto, wote wanafuatana kumstari. Mungu atawabariki wamama, muendelee kuwa hivyo. Upendo wenu iwe ya ndani ya kiroho, isiwe upendo ya kimwili. Mkifanya tu miaka 2, 3, 5, mko mnaendelea hivyo, mtaona mabadiliko itakuwa mingi sana. Amen, amen. Wakati watu wanafungana na kamba ya upendo, wanakuwa na umoja, watu wanafanya kazi na Mungu iko mahali pale. Kwenye kunakuwa upendo, Mungu iko pale. Kanisa ambayo inapendana, Mungu naye iko pale. Lakini kanisa ambayo inakuwa chu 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 chu, kama vile mandege, nazoea kusema mandege wanategea kula kumamiti, unakuwa wote mko chu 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 chu, wanabauliza nani mfalme wenu? Tuishi tuishi. Amen. Hapana mkubwa, hapana mdogo, hapana wakubaongoza. Amen. Na hii ndege yenye inaanza kuruka nayo fujo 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 vile. Amen, amen. Na kanisa ya namna hivyo si kanisa Kristo haiko pale. Roho Mtakatifu haiko pale. Tukitafuta tukuwe na Roho Mtakatifu, tuwe na upendo wa ndugu zangu, tupendane. Mkubwa apende mloko, mloko apende mkubwa, tuwe na umoja, tufanye kazi kwa upendo, na Mungu atakuwa iko ndani mwetu, na Mungu atatubariki. Roho Mtakatifu atakuwa ndani mwetu tukifungana kwa kamba ya upendo kama hivyo mitume ilivyofungana, na Roho Mtakatifu atatuongoza. Haleluya. Hapa tuone kitabu cha Matendo ya Mitume. Amen. Matendo ya Mitume sura 20 na mstari wa 20. Amen. Matendo ya Mitume 20:20. Msomaji tusomee.
Na tusome kwa jina la Yesu.
Ndio.
Ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha waziwazi na nyumbani na nyumba kwa nyumba, nikiwashuhudia Wayuda na Wayunani wamtubie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Basi sasa angalieni Angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko.
Amen.
Amen.
Hii kitabu cha Matendo ya Mitume ni Paulo yule ambaye mwenye iko nasumulia. Wewe Mkristo mwenzangu, eske unatembelea naka? Unaenda fundisha wengine? We kazi yako tu ni kubeba tu busutwa, bumaneno, ubaguzi, chuki, fitina. Pahali uende usikute na wewe naenda kwa mama Jimmy na ujasiri. Amen. Unaenda fanya nini? Unaenda kumfundisha neno la Mungu. Amen, amen. Nasikia hapa niko nasumulia. Wakristo wangapi wana Biblia? Amen. Nasikia inakuya wakati tunakuwa hapa Roho Mtakatifu. Wenye wako na Biblia wafanye hivi. Amen. Ya. Ona kanisa yote nzima. Ona kanisa yote nzima. Amen. Wangapi wana matelefoni humu? Hawatajionyesha tena. Hivi matelefoni zinayala. Amen, amen. Kitu kifupi tu naweza kuambia wewe ambaye uko na telefoni, uzisha hayo ununue Biblia. Amen. Wewe mwenye uko na telefoni, uzisha hayo ununue Biblia. Kama utakuwa na hitololio kama hii yangu, na wewe kuwe nayo. Bora tuko na Biblia. Hii Biblia ni neno la Mungu. Wakati unaonesha upendo, unaenda kwa mtumishi wa Mungu hapa, uko na bunduki yako, uko na Biblia yako, utamuonesha njia ya upendo, utamshauria na neno la Mungu utalisoma mule. Amen, amen. Huyu ni Mungu mzima, hiyo ndiyo Biblia. Amen, amen. Lakini wengine wanajifunga kuma matelefoni. Kuna siku zile matelefoni zitakoma. Amen. Kuna siku zile matelefoni hamutaziona, lakini neno la Mungu litabaki na litadumu milele. Sema amen. Amen. Hata wafanye manamna zote hao watu wa dunia, chunga Biblia yako mzuri. Sinaona yangu kisi naitia ka kitu hapa. Ha? Na ningali tafuta tena niifunge tena mzuri. Amen, amen. Kuna siku tutatafuta Biblia hatutaziona tena. Kuwa na Biblia. Nini wewe Mkristo wa MBC? Nini itakuonyesha kama unaenda kanisani? Wakati unakamata Biblia yako uko nayo hivi, ni fiere sana, pamoja na familia yako unaonesha upendo. Amen, amen. Na huko utaenda fundisha neno la Mungu, hautalifundisha na midomo, utafundisha ukitumikisha neno la Mungu, ndiye Biblia. Amen. Sijua kama unakubali, unasema huyu baba Benyiko anasema sasa niuzishe telefoni yangu, Niko na iPhone ya kama njoo nani yangu, Niuzishe kweli ninunue Biblia. Biblia ya mitwaro 3 ya mitwaro 4. Lakini nakwambia ndugu yangu, nunua Biblia. Amen, amen. Hiyo ni bunduki. Soda aende kuvita na hana bunduki yake. Kama ni kulala na lala nayo. Na wewe ukiwa mgonjwa, mimi nikigonjwa kosa nakamataka Biblia yangu naitia pembeni yangu. Amen. Kwenye mimi naenda nayo. Hii ni silaha Mungu mzima ambayo iko humu. Na telefoni nayo utaitia nani? Utaitia telefoni kwa kichwa. Na kuuliza Mkristo mpendwa, hiyo telefoni yako utaitia kwa kichwa? Ni kwako kujiswali. Amen, amen. Tuwe na bitinde ya kutembelea. Mtu anayekuwa na upendo anatembelea wengine. Kama hii ambayo mimi nasema sasa, niko naona wamama wa kanisa hii wanaonesha upendo, unaona wote wanafungana pamoja. Wewe ambaye ile siku ya matembezi ya wamama kama hauendake, setadile upendo haiko ndani mwako. Tafuta upendo na wewe jiunge na hizo grupe, muende huko. Huko wanasumulia neno la Mungu, wanaomba, wanafanya kazi kubwa na Mungu anawabariki. Haleluya.
Hivi wazee wenye wako humu wanaume watasema eske shie. Amen. Na shie niliona nishaona mara pili na shie tunaenda tuko na imite na shie wa mama. Amen, amen. Na shie tutaendelea, haiko wa mama tu, na shie tujinyang'anyie. Haleluya. Sijue kama na vijana wako humu, vijana na nyie mnatembelea naka, mna ile upendo, na wakati mnaenda mnabeba mabiblia. Upendo ndiyo inajenga kanisa. Upendo ni kitu kikubwa. Wakati uko na upendo ni kitu kiajabu sana. Amen, amen. Aseme mtu anakuwa na upendo, ana sifa na ana akili mental qualification. Ule mtu mwenye kuwa na upendo. Hapa inasema uwe na busara na akili mingi. Iko katika kitabu cha Mathayo sura 10 mstari 16, utaandika utaenda visoma kunyumbani. Na B inasema kuwa na hekima na maarifa, Yakobo sura 3 mstari wa 7. C inasema uwe na ujuzi wa neno la Mungu, Wakolosai 3:6. Sasa wewe mwenye hauna Biblia utakuwa na ujuzi ya neno la Mungu? Mkristo mpendo, nunua Biblia, kuwa na ujuzi, kuwa na maarifa, kuwa na hekima. Sasa nasema uwe na ujuzi wa neno la Mungu. Ndio mimi nawaambia Wakolosai sura 3 mstari 16. Na D nasema Mkristo anapaswa kuwa anaamua watu, si kuwachonganisha. Mkristo aliyekuwa na upendo akiona mahali watu wako wanagombana gombana, yeye ni kukuya na kuingia katikati. Huyo ndiye Mkristo. Unasikia faye fulani iko na mikorogo, pahali wewe uende uingie katikati. Wewe unaenda upande wa mama wala unaenda upande wa baba, hauna upendo, huko kitu kibure na Mungu haiko ndani mwako. Lakini mtu anayekuwa na upendo anaingia katikati. Haleluya! Ni mtu anapenda watu wote, anapenda wanyonge, anapenda watajiri, anapenda watu wa kila aina, anapenda hata watu ambao hawamjue Mungu. Amen. Sijue kama upendo wako tu, sikuambie kama tupendane tu mwa hii kanisa tu, tupende na wale wa nje, tutembelee wale wa malaya, tuoneshe upendo. Kwa upendo utamuonesha umkokote ili akuye humu habadilike. Haleluya. Kwa kweli yeyote atakaye kuona nje maibobo, mvuta banki, mkunywa pombe, ataona upendo ambao unakuwa nayo. Sikia, walituambiaka hivi wakati kwa tunasoma masomo ya teolojia. Sasa misioneri wetu akatuambia huko Amerika kuko fasi banakunywa banki sana, kuko bamalaya banafanya kila kitu. Injili kama unatafuta kuwa mwinjilisti mkubwa, tafuta kwanza kuwe na upendo. Ukitafuta kuwa responsable wa familia, kuwa na upendo. Ukitafuta kuwa na mchungaji, kuwa na upendo. Kila kitu kyote cha dunia tumikisha upendo kwanza. Amen. Sasa tukakuwa tunajiuliza ile mwingine ambayo wanavuta kama mabanki ya mamalaya ya mengine, tutafika hako namuna gani? Aseme ule missionnaire akasema katika injili kunahitajika quelque chose. Amen, amen. Njoo alifanya nguvu yote, akakamata kakitu kadogo, anafika kwa pale wavuta banki, anawaonesha upendo, na wewe kula kamkati, kula kabenye, hii mtwaro hii 2000. Wewe uangalie hizo pesa atazitumikisha namna gani? Unamuonesha upendo mara pili mara tatu, utamvuta na utamwambia kwenye nikuoneshe kwa mimi naendaka, kwenye mimi nafanyaka kazi, kuna upendo, kuna umoja, kuna neno la Mungu. Ule mtu utamuleta na ule mtu Mungu atafanya kazi. Haleluya. Lakini ukishasema Yangu siweze patia bale bavuta bangi, bamalaya, bakunywa pombe, banani. Sasa kama ukumjogelea na kumfundisha, kumuonesha upendo uko nayo, utamleta kwa Yesu namna gani? Mungu atakuuliza ile upendo ulikuwa nayo, eske ulionyesha kwa watu wote wala hapana? Amen, amen. Acha twende tumalize. Amen. Nenda conclure na kusema hivi. Mu Mathayo sura 12 mstari wa 47 hadi 50. Ndugu yangu, ni nani ule ambao tunapartage neno la Mungu naye? Usiseme ninampenda Mungu na auchukie ndugu zako. Amen, amen. Hapa hii verse hatuna muda tena wa kuisoma, lakini msomaji somea au tumalize. Conclure neno hili. Iko mu Mathayo sura 12 mstari wa 47. Inasema nini? Usome hata mpaka 5.
Biblia inasema 47 mpaka ngapi?
Ndi Mathayo 12:47
Na tunasoma, mtu mmoja akamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje, wanataka kusema nawe.
mpaka 6. Ndio.
Tuendelee.
Ndio.
Akajibu akamwambia yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni nani? Akawanyoshea mkono wanafunzi wake akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu.
Ndio.
Kwa maana yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Amen.
Amen. Haleluya. Sikia nikwambie ndugu yangu, mimi sijue kama mina ndugu mwingine pasipokuwa nyie humu. Amen. Nikikufa leo, nyinyi ndio wa baba yangu, nyinyi ndio wa mama yangu, nyinyi ndio wakubwa yangu, nyinyi ndio baloko yangu, nyinyi ndio batoto yangu. Aseme Yesu akatoka akapotea wazazi wake, na wakati alienda akaingia hekaluni akaanza kufundisha. Bale bazee biko banashangala, biko banapartage neno la Mungu, na huko mama yake na baba yake biko banahangaika, lakini mtu mmoja anakuja mletea habari, anamwambia mbona ndugu zako biko nje, biko banahangaika. Amen, amen. Ndugu ni yule anaye mnapartage neno la Mungu. Wewe ndiye ndugu yangu, wewe ndio baba yangu, wewe ndio kaka yangu, wewe ndio mloko yangu, wewe ndio mama yangu. Pale ambayo banakuwa na maneno ya makabila, banasema huyu ni Kasaye, huyu ni Murega, huyu ni Mubelge, huyu ni Mfransa, huyu ni Mfulani. Toka huko, tangia siku ya leo kuwa na upendo, ujue kama tuna baba huyu mmoja, mama mmoja, tunaongozwa na Roho Mtakatifu ni mmoja. Tutoke huko tuwe na upendo. Upendo wetu huo upendo wa agape, upendo ule wa ndani, usio upendo wa kupapasa papasa. Tutembee vizuri, tusikuwe na danganya watu aseme nampenda Mungu na unachukia ule ambaye uko unaona. Kama upendo ulipo naona, hautasema unampenda Mungu, kwa kuwa Mungu alituumba kwa mfano yake. Sisi ni mfano ya Mungu. Kwa nini wewe utaenda kunichukia? Kwa nini wewe utakuwa unaniteta teta? Kwa nini wewe utanitafutia sumu? Kwa nini wewe utanifanyia vibaya? Wandugu wapenzi wa hii kanisa, tutafute upendo, tutafute umoja, tukuwe na umoja hapa katika kanisa. Wakati watu wanakutanana, wanakuwa watu wa umoja. Tutembee umoja, tutumike gisi Mungu anavyotaka, na mamlaka yote yatoka kwa Mungu. Mungu yeye ndiye anakuwa kama Roho Mtakatifu iko ndani mwetu hapa. Roho Mtakatifu atatuongoza, atatufanyia kila kitu, kwa kuwa tuko na upendo na tuko na umoja. Acha Mungu awabariki na wabariki neno la siku ya leo. Ndugu yangu, toka huko, toka huko, ujue umu ndiye baba na mama anakuwa, kwa kuwa presence ya Mungu iko mahali hapa. Acha Mungu awabariki na bariki neno lake. Amen.